Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, haleluya!
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa leo tunaendelea kuongelea sayansi ya maisha. Unajua mimi naongelea sayansi ya maisha. Maisha yana sayansi yake. Sayansi ya maisha ni ndefu kidogo. Sasa leo naenda kwenye kipengele kingine tofauti. Leo nitaongelea zaidi uponyaji na maisha marefu na mafanikio ya kifedha. Maana kama una fedha hauna afya, haina maana yoyote. Na ukiwa na afya huna fedha pia haina maana yoyote. Na hivi vitu viwili vikiwa combined unapata maisha marefu automatically. Ukiwa na afya ukawa na fedha plus fedha afya is equal to long life. Ni mathematics. Kwa sababu ndani ya uokovu tumefundishwa sana ambacho hata mimi nakifanya na sipingani nacho. Tumefundishwa sana maombi, na kitu ambacho mimi nakikubali sana, maombi. Nimehudhuria maombi sana. Mnapoingia kuomba, si kana kwamba tunaomba, tunapiga kelele. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba mnapoomba msipayuke payuke kama watu wa mataifa wanavyofanya, mkidhani kwa kupayuka kwenu Mungu atafanya nini? Atawasikia. Na Biblia ikisema kupayuka inamaanisha nini? Kupayuka ni kuomba nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapotaka kuomba lazima ufikirie sana na muombe Mungu akufunulie ni nini unatakiwa kuomba. Na maombi yako lazima yawe ni neno la nani? La Mungu. Ndipo inapokuja kwamba pray according the will of God. Ombeni sawasawa na mapenzi ya Mungu, au ombeni au baada ya kusoma neno la Mungu na kujua makusudi yako, ndipo uzungumze lile neno la Mungu umrudishie yeye. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe kinachotakiwa si maombi kwanza, kinachotakiwa kwanza ni knowledge. Sasa leo nataka nikupe mistari michache katika Biblia na nitakupa mifano. Kila nikisoma Biblia sijawahi kukuta mtumishi wa Mungu mgonjwa au maskini. Sijawahi. Nikamsoma Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni multi-billionaire financial broker. Huyo alikuwa ni Abraham.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Isome hivi. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Sasa hapo jiulize. Alikuwa ni tajiri sana wa dhahabu, fedha na mifugo. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema He was extremely rich. Oh my God. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Na kuonyesha hizo hint kwanza kwamba watumishi wa Mungu, ukienda kwa Suleiman, Suleiman alikuwa ni tajiri kuliko Ibrahim. David alikuwa ni tajiri kuliko, na sijai kusikia watu wameugua kwamba akaugua akalazwa baadaye akapigwa drip. Sijui umeshasoma Biblia vizuri. Ukienda kwa Moses, wana wa Israeli baada ya kuitwa kutoka utumwani, Mungu akamwambia kila mwanamke na akaombe fedha kwa jirani yake. Na Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakatoka na mali nyingi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akasema, Mungu akawaondolea ugonjwa katikati yao. Kuna mtu ananielewa? Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mambo haya yana sayansi yake, na ukiokoka ni lazima uliishi neno. Uliishi nini? Neno. Mungu alipompa Adam baada ya kumkabidhi vitu, akatoa maelekezo. Akasema kwamba Adam, nimekukabidhi vitu vyote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile. Kwamba hizi baraka ni za kwako, lakini kuna condition. Sio tu nimekupa bila utaratibu. Siku utakapokula hakika utafanya nini? Na maana na zile mali utafanya nini? Utapoteza. Mungu akikuwekea kitu lazima kuna maelekezo. Ina maana nje ya yale maelekezo unapoteza haki ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoteza haki ya maisha marefu, unapoteza haki ya mema. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo yao, lakini katika mioyo yao wako mbali na mimi. Sasa mwenye uzima na afya na utajiri ni nani? Sasa ukiwa mbali naye utakuwa vipi navyo vile ambavyo Mungu anavyo? Nisome kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 12 mpaka wa 15.
Mstari wa 12 unasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima?
Nisikilize taratibu. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, au apendezwaye na afya, au apendezwaye kuishi maisha ya afya? Tuendelee.
Apendaye siku nyingi apate kuona mema.
Apendaye siku nyingi apate kuona mema. Tuendelee.
Uzuie ulimi wako na mabaya.
Sasa twende sasa, Mungu anaanza kukupa. Amekupa kwanza kile unachotaka, halafu anaanza kukushushia zile nini? Principles. Auzuie ulimi wake
na mabaya.
Anasema kwamba ulimi wako usiseme kinyume na maneno ya Mungu. Turn away from evil. Hallelujah.
Amen.
Umenielewa? Auzuie ulimi wake usiseme Mabaya.
mabaya.
Mabaya ni kitu gani? Hebu nisome kitabu cha Mwanzo sura
ya 6
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wana wa Mungu waliona hao binti za binadamu kwamba ni wazuri,
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wakajitwalia wake wowote waliojitwalia.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
kwa kuwa yeye naye ni nyama, Basi nitafanya maisha yake yawe mafupi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitafanya maisha yake yawe, hatakuwa na siku nyingi. Kipindi hicho wanadamu walikuwa wanaishi miaka 900.
Mungu akashusha maisha kutoka kwenye miaka 900 mpaka 120. Sasa unaweza ukaona mambo mabaya yanapokufanya uwe na maisha mafupi. Ndio maana sasa hivi unaweza kukuta mtu anakufa na miaka 20. Lakini ukienda deep, kwa sababu ulimi unaumba. Labda nikwambie hivi, ikisema wake huwezi kumpata mwanamke bila kumdanganya. Labda tuseme kwenye dhambi, si Biblia imesema, si tunaenda ukweli? Maana tukifundishana tuseme ukweli. Mtu akitaka kutenda dhambi lazima amdanganye kwanza huyo binti. Aseme mabaya, ampe promise ambazo hazipo. Nitakujengea nyumba, nina mpango wa gorofa, tutahamia Masaki, lakini kuna Range Rover. Lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa si kweli, nia yake ni kutenda dhambi. Si umeelewa? Lakini ulimi wake unaanza kutoa nini? Mabaya. Lakini Biblia imesemaje kwamba kaa mbali na uzinzi, ikimbieni nini? Zinaa. Huwezi ukaishinda zinaa kwa kuomba. Yaani zinaa ni nduki. Sikuwa nanielewa lakini. Bwana, si kuna mtu ananielewa? Biblia haikusema ombeni kushinda zinaa. Ukiona zinaa ni balu mwanangu, usikae. Wewe kimbia, utakutana naye baadaye. Ukifika kule ndio mnamshukuru Mungu. Mungu asante kwa nguvu za kukimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Oh yeah. Yeah. Ay, yeah. Mama, maana kuna hatari. Sasa Mungu akaona wanadamu wameijaza dunia nini? Dhuluma. Na Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa dhambi hizo hizo. Lakini sababu yake ni kunena mabaya. Na unaponena unaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo baada ya mabaya kufanyika, Mungu akakata miaka. Kwa sasa hivi mkataba wa Mungu na sisi ni miaka 120. Ina maana ukitaka kuishi maisha marefu wewe unatakiwa upige miaka 120 ndo unaanza kunegotiate na nani? Na Mungu. Je, Mungu kuna bonus? Kama mifupa yako iko sawa, Mungu anakupiga bonus nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu unaongea naye hapa? Na ndio maana nakwambia kwa wewe unayekaa hapa hakuna premature death. Hakuna mtu atakufa kijana hapa katika jina la Yesu. Maana formula ya maisha marefu tunafanya nini? Tunaifahamu. Oh yeah. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na mkataba wa miaka 120. Kabla hujafikisha miaka 120, kataa kufa. Kataa. Na kama una miaka 40 mwanangu, una miaka mingapi ya kuishi? 80. Bado wewe ni yanki mno. Bado sana. Oh, haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa lakini? Soma neno uweze kuelewa haki zako. Haki zako zimeandikwa kwenye Biblia. Ona miaka 25 unaanza kujiona mzee. Pepo yoshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Una miaka 40 unaanza kuona umezeeka, bado sana. Miaka 60 ndio uko nusu ya umri wako, bado. Bado. Ndio maana Mungu akazungumza na Ibrahim akiwa na miaka 70. Ondoka katika nchi yako uende mahala ambapo nitakubariki. Oh Jesus. Haleluya. Kuna mtu ananielewa lakini? Kwa hiyo mabaya ni kinyume, kuzungumza kinyume. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kusema tu, oh bwana, sisi nyumbani kwetu ni maskini, hatuendeleaje. Unajua hiyo ni mabaya. Sisi tuko hivi hivi tu. Yaani nadhani sijui kuna roho ya kiukoo. Wewe ukishaokoka una roho ya kiukoo. Roho yako ni Yesu Kristo. Ukoo wako ni Yesu Kristo. Oh my God, umeshahamishwa kutoka kwenye ukoo wa jina la kwenu ukawa wewe, yani ukawa adopted son and daughters, ukaingizwa kwenye kingdom ya Mungu. Ina maana ukoo wako ni nani? Ni Yesu Kristo. Hakuna roho za kiukoo. Ukishaokoka wewe ni ukoo wa Yesu Kristo. Sasa tunafundisha mafundisho laana za kiukoo, hakuna kitu kama hicho. Ukiona unapita kwenye matatizo ni kwamba uko nje ya maagizo, sio laana. Na ukiwa nje ya maagizo ndo roho mbaya zinafanya nini? Zinakuingia. Ndio maana nikasema kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia nani? Sauli. Kwa nini ilimwingia Sauli? Mungu alimwambia kwamba kupitia nabii akamwambia kaue kila kitu, mifugo na kondoo. Sauli alipofika pale akaacha, akaua watu waliochoka choka na wale ng'ombe wazee, Wale wanono akawaacha. Si umenielewa? Halafu akarudi. Sasa nabii aliposikia akamwambia, Sauli, umefanya nini? Akasema nimefanya kama ulivyosema. Akasema hizo sauti za kondoo unazosikia zinatoka wapi? Akasema nimeacha kwa ajili ya kutoa sadaka. Labda ngoja nikwambie hivi, Mungu haangalii sadaka, ni heri kutii kuliko sadaka. Obedience kwanza and then sadaka. Na Mungu akamkataa Sauli asiwe nani? Mfalme. Na alipomkataa, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikafanya nini? Ikamwingia. Kwa hiyo ikabidi Daudi mwenye upako na Roho Mtakatifu ikabidi aje apige kinubi, ile roho inakuwa inaondoka. Mtu mwenye roho wa Mungu anayefuata maagizo ndo anasaidia hata watu roho chafu ziwaondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuata maagizo ya Mungu popote unapoingia pana pepo, pepo ataondoka. Ukifanya biashara ukakuta watu wameroga, pepo wanaondoka. Ukikuta kuna roho ya mauti, roho ya mauti itaondoka. Ukikuta kuna roho ya umaskini, lazima ikimbie, maana roho wa Mungu yuko ndani yako katika jina. Hey. Mwanzo 8 mstari wa 20 mpaka 22.
Mwanzo sura ya 8 mstari 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu akamjengea Mungu madhabahu.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi,
Akatwaa katika mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi,
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa katika madhabahu.
21 inasema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni,
sitailaani nchi tena baada ya hayo,
nisikilize, sitailaani tena nchi baada ya hayo.
kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu
Kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu
ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena
ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena
baada ya hayo kila kilicho hai, kama nilivyofanya.
baada ya hayo kile kilicho hai, kama nilivyofanya. Endelea.
22 inasema, muda nchi idumupo,
22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Amen.
Nuhu alibadilisha mawazo ya Mungu kutoka kwenye adhabu na kuirehemu dunia. Kwa sababu gani? Alipoingia kwenye ibada na kuzungumza sawa sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unanielewa lakini? Alipotoka, kwa sababu alipoingia kwenye safina, Mungu alihukumu dunia kwa sababu ya mabaya na akaweka limit ya miaka. Baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mungu akasikia harufu nzuri, akaanza kunena baraka tena. Oh Jesus. Kuna mtu ananielewa? Mtu apendaye kuona, apendaye uzima na kuona siku, azuie ulimi wake usiseme mabaya. Nuhu alionekana mwenye alipata neema kwa Mungu, akatenda mazuri, na ndio maana sasa hivi dunia haiwezi kuharibika, maana imewekwa kwa ajili ya nini? Ya moto. Lakini akasema mchana na usiku havitafanya nini? Havitakoma. Mavuno hayatakoma. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mbaya, lakini kwa sababu kuna wema umepatikana, Mungu ataitunza nchi kwa sababu ya watu wema ambao wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapoingia kutenda mambo mazuri, Mungu anabadilisha cycle ya maisha yako. Inawezekana biashara zako haziendi, si kwamba eti una nuksi watu wanavyosema. Huna nuksi wewe, ni kwamba uko nje tu ya utaratibu wa neno la Mungu. Uko nje. Kwa mfano, neno la Mungu linasema ukitaka ubarikiwe, utembee kwenye baraka, sio ubarikiwe, toa 10% ya kile unachokipata. Si umeelewa? Ile ni kanuni ya kibiblia. Unataka kupanda cheo, kufanya chochote, unatakiwa kupasi chochote, toa 10%.
Na kama huna pesa, toa 10% ya muda wako mtumikie Mungu. Kanisa lolote ambalo unaona linakufaa, 10% of your time give to God.
Zaburi 34
Zaburi 34, tuendelee mstari unaofuata.
Mstari wa 13 nasema, uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema ila.
Isiseme ila,
Uache mabaya ukatende mema.
Uache mabaya ukatende mema. Ndivyo Nuhu alivyofanya. Mungu akabadilisha mwelekeo wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua hatuhitaji kusoma neno tu, lazima tuwe watendaji wa nini? Wa neno. Watu wanahangaika wengi kuombewa, si kama eti hakuna upako watu kupona. Kwanza ukitenda neno uhitaji kuombewa, automatically afya inakuja. Sijui umeshanielewa lakini. Hivi ukiweka antivirus kwenye kompyuta, akiingia virus unahitaji kupiga maombi? Si yenyewe inakula tu. Ndio hivyo hivyo neno linapofanya kazi. Ndio maana Biblia inasema kwamba enyi watoto wachanga nimewaandikieni msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi tunaye Kristo ambaye ni mwombezi wetu, tuna antivirus. Ukishaokoka ukakaa kwenye neno, si kama hutakosea, utakosea, lakini kwa sababu una neno la kutosha ndani ambao ni antivirus, ita clean ile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa lakini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani itatoa matatizo yako yote. Tunaye mwombezi, lakini mkitenda dhambi tunaye mwombezi. Ina maana Biblia inajua kabisa kuna wakati utajikwaa. Oh Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini lazima uwe na neno la kutosha. Unapojikwaa unakuwa na antivirus ya kutosha ya kuondoa hicho kilichoingia. Maana kitakuwa kimoja kigeni tu, hutapata amani. Lakini kama mabaya yamedominate, ikiingia baya huwezi kugundua hata kama kuna baya. Umeelewa? Hivi unajua watu wenye hela wanafanya biashara kubwa, waga hawajui hata hela zao zimeingia mpaka angalie bank statement.
Anasema mstari wa 14, uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Itafute amani ukaifuatie.
amani,
Oh Jesus. Hivi unajua amani, maana ya amani tumeshazungumza. Kiswahili, kwa Kiingereza tunaita peace. Kwa Kiebrania, Kiyahudi tunaita shalom. Sasa Biblia ikisema amani ina maana ndefu kidogo. Amani, kuna amani ile ya mtu na mtu, kwamba umegombana na mtu. Sasa Biblia haisemei amani hiyo kwamba umemtukana mtu, umegombana naye ukatubu. Kwa sababu bila kuwa na amani ya Kristo huwezi kuwa na amani na watu. Si umeelewa? Without God's peace you will never have peace with people. Huwezi kuwa na amani na watu. Kwanza amani ya Mungu. Sasa Biblia inasema ikizungumzia amani inazungumzia nini hapa? Peace. Kwa watu wa Shalom ambao wanakuja Kristo wanajua. Tumeshazungumza maana ya peace. It is a complete thing, nothing broken.
Mstari wa 15 unasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Mwenye haki ni mtu gani? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani huja, inasema kwamba imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la macho ya Mungu huelekea wenye haki. Mwenye haki huishi kwa imani. Imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Mungu. Ina maana mtu anayesikia neno la Mungu atazungumza mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atazungumza sawa sana na mapenzi ya Mungu. Ina maana akizungumza sawa sana na mapenzi ya Mungu, macho ya Mungu ina maana hayamwangalii yeye. Macho ya Mungu eti sio kama sasa Mungu atageuka akuangalie sasa ameanza kukuangalia, hapana. Ni kwamba kanuni ya Mungu automatically macho yake yameelekea mema. Automatically. Ina maana ukianza ukiwa mwenye haki ukaishi kwa imani, utaelekea mahala ambapo macho ya Mungu yapo. Ina maana utaingia kwenye lada ya Mungu, ataanza kukumonta na kujua baya gani utakupata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kana sasa ukianza kwa hivyo Mungu atageuka, hapana. Ila wewe ndio unaingia kwenye macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukianza kutenda mema, ukazungumza mema, neno la Mungu, umekuwa mwenye haki. Automatically unaingia kwenye macho ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu akikuangalia wewe, hakuna mtu anaweza akakuharibu hata siku hii.
Macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao.
Masikio yake huelekea kilio chao. Ikisema kilio sio kilio, maombi yao. Sasa Mungu akikupa masikio unategemea nini? Yaani masikio yako yakuelekea kile unalosema analisikia na analijibu. Utakuwa mtu wa kawaida wewe? Utakuwa mtu wa kawaida?
Amen.
Sijui unanielewa? Lazima ujue kuzungumza mema. Na mema Biblia inasema kwamba nendeni mkazae na kuongezeka na kuitawala dunia. Ndio mema Biblia imesema. Sasa unatawalaje una sekeli? Unatawalaje una hela? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamarekani wanatawala dunia kwa sababu gani? Nini? Ya uchumi. Sio kama wana akili kuliko sisi, huenda sisi tuna akili kuliko wenyewe. Wamewahi na Marekani kwa nini walitajirika? Ukienda kwenye Congress kuna 10 Commandments. In God we trust. Ile taifa limejengwa kwa misingi ya kimungu. Sasa hivi ndo wanaondoka, lakini zamani ulikuwa huwezi kuingia kwenye Congress bila kuokoka na maombi yalikuwa yanafanyika. Abraham Lincoln ndo aliweka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona kwamba taifa lolote linalokuja juu lazima kuna mkono wa Mungu. South Korea kwa nini imetajirika? Kwa sababu wanamwabudu Mungu. Nenda kuna kanisa kubwa la Yongcho. Fuata hii historia. Hakuna mahala. Italy ilikuwa inaongoza kwa utajiri, kwa inaitwa Roman Empire. Ndio ilitawala, Warumi ndio walimsulubisha Yesu. Baada ya kumwacha Yesu sasa hivi nani anaenda Italy? Angalia Israeli, kataifa kadogo sana, lakini kanasumbua dunia. Hakuna mtu anaweza kukapiga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kuingia kwenye Forbes, uhitaji kwenda Marekani, kaa Tanzania, tenda mema, tenda neno, mwamini Mungu. Hapa hapa watakufuata kukuuliza wewe nani amekusaidia? Unawaambia Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ninayemwabudu. Oh, haleluya! Yesu Kristo wa Nazareti ninayemwabudu hana mipaka, hana ramani. Kwa Mungu hakuna kushindwa. Imefika watu tuliookoka tuone mambo makubwa. Mungu wetu ni mkubwa sana, halinganishi na kitu chochote. Ninatabiri uzima katika mifupa yako, ninatabiri afya katika mifupa yako, ninatabiri kufanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna silaha yoyote itafanikiwa kinyume na wewe. Hakuna wachawi watagusa biashara zako, hakuna waharibu ndoa wataharibu ndoa yako, hakuna muuaji ataua watoto wako. Matumbo ya kina mama yakapate kuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana, yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Katika jina la Yesu, kila roho chafu iliyozuia destiny ya watu, kila roho mapepo, nguvu za giza zilizozuia destiny za watu zikawaachie katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaonielewa waseme yes.
Neno la leo nimejifunza jinsi ya kumkubali Yesu na kumpokea. Bila Yesu huwezi ukafanikiwa katika maisha yako.
Na kufuata sheria za Mungu. Hataki kuishi nje na kanuni za kimungu, kufuata yale ambayo yanampendeza Mungu.
Mafanikio ya mtu yeyote yule hayatoki mbali, yanatoka ndani ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika kazi yako umtegemee Mungu, hapo ndipo utakapofanikiwa zaidi. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
You, Lord, 'cause all I need is you.